Ona nachunga moyo, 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 usije ukavitenda.
Sisemi kinanda, kinanda, kinanda. Na ilikuwa unajua sio kwamba unaweza ukaenda kama unajua ile kwa mbali baharini upepo unanipeperusha. Hapo unakuta shule iko Manyara, upepo unakufikiaje? Sasa ile kwa mbali ilikuwa uruhusiwi kujisimamia, sio unaenda hapo unasimama. Sharti usubiri kigelegele. Kama unaenda hivi, unasikia na wewe ndio unasimama. Lakini watoto wetu wamefanya kazi nzuri. Naomba tuwaongeze makofi na vigelegele. Lakini I don't know sisi tumefikaje hapa, ila unajua siku hizi ni rahisi sana. Mimi nakuwa MC pia katika maharusi na masherehe mbalimbali. Na unajua ninapoalika kama hivyo wazazi ama unaalika wageni waliko wacheze, yani jinsi wanavyocheza, the way you dance, unavyocheza tu it can tell umekuja na usafiri gani. Na mimi hapo, hebu geukie jirani yako mwambie umefikaje fikaje hapa. Sasa studio nitafutia wimbo wa Nana wa Diamond, alafu nataka nikuonyeshe watu ambao wamekuja na magari yao, wamepaki. Umepaki gari hapo. It can tell the style unavyo dance, unaweza ukajua huyu gari anayo. Funguo. Studio naomba twende wenye magari kwanza. Wenye magari hao.
Baby basi juu tuni kitandani kashuma
Unaona yani mziki anavyoanza. Unajua huyu gari anayo.
ifanye mema.
Unaona?
Ah, baby, baby, baby.
Yaani style tu it can tell. Unaona sasa? Yaani huyo asante. Asante. Funguo huyo anayo. Gari inaweza likawa hata la mkopo lakini amekuja analo. Sasa wale wenye magari kama BMW wale sasa Wahaya, makofi kwa Wahaya. Maana unajua siku hizi kuwa Muhaya sio lazima uzaliwe Bukoba. Ukiwa huko Dar es Salaam na una degree 3 ndo Muhaya tayari. Sasa unajua Wahaya especially wenye magari kama BMW, Mercedes Benz, jinsi anavyocheza tofauti na wengine. Ukiona mtu anacheza, wale wenye vigari vidogo kama Vitz, wenye VICT, kagari kako very small. Mpaka kuna KICT kimoja rafiki yangu alikuwa amekapeleka car wash. Mtoto wangu anaitwa Mariamu mdogo akaniambia, "Daddy, yule kwa nini anaoshia ile gari pale kwake hana sinki?" Wenye ICT kwenye kucheza hawezi akamove from one place to another. Anabakia hapo hapo maana kagari ni kadogo. Studio, wenye kagari kadogo. Twende. Wenye ICT hao.
Baby basi juu tuni kitandani kashuma ni sawa
Unajua kabisa hapa gari wasiwasi. Unaona?
ifanye mema.
Hapo hapo.
Ah, baby, baby, baby.
Haondoki. Hapo hapo. Sasa wale waliokuja na daladala wakisikia tu Makonde, shusha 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 shusha, umeenda Mtwara. Waliokuja na daladala kwenye kucheza it can tell. Kwanza huwa wamechangamka kwanza kama wametiwa ndimu. Yaani sehemu yote ya kwao wimbo unaweza ukaanzia yuko Tegeta, wimbo unaisha ameshafika Mwenge. Unajua wale wimbo mnaanzia mmelikuwa mnaangaliana. Wimbo wakati unaisha kashafika huko. Studio naomba wale wanaokuja na daladala. Daladala sasa.
Oh, na, na, na. Baby basi juu tuni kitandani kashuma ni sawa
Daladala. Kuna kupaniki kwanza. Wewe daladala sasa.
ifanye mema. Ah, baby, baby, baby,
Hapo anaenda mpaka anashtua.
baby.
Na ukiona kwenye kucheza mtu anacheza alafu anashtua, unajua anakaa Gongo la Mboto. Huwezi ukaa anakaa Masaki, unashtua unamshtua nani? Lakini pia today I'm very happy of course to meet Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni moja kati kama unavyoelezea mbuga za wanyama, mbuga za wanyama Serengeti, mlima Kilimanjaro. Diamond ukisema, kwa sababu ukienda Kenya ukisema natokea Tanzania sio lazima useme tena mlima Kilimanjaro. Ukisema kule Diamond alipo tayari ameshakuwa kitambulisho. Naomba tumpigie makofi Diamond kwa very nice. Na juzi juzi tumefurahi sana because Tiffah amepata mtoto wa kike, very beautiful. Tiffah very beautiful. Na unajua yule mtoto she's beautiful kuanzia mimi nilivyomwona zile siku 40. Na angalia hivi mtoto, mdomo wa Diamond, mtoto rangi ya mama Zari, nikasema oh my gosh, wow. Sasa na unajua katoto kakiwa kazuri it can tell kuanzia kakiwa kadogo. Wewe angalia wale watu.
Wanakuja kukutembelea, ukiona watu wanafika kwako alafu wanamchukua mwanao, anamvutia kwa karibu, anamfanyia jigijigiji. Atoto njuli hapa karibu hapa, ujue katoto chako very beautiful. Sasa how can you tell kama ni vice versa yake? Ukiona watu wanakuja alafu wanamchukua mwanao, badala ya kumsogeza karibu amfanyie jigijigi, wanamwangalizia kwa mbali. Unajua kuna watoto wanazaliwa wanakuja na sura za kiutu uzima. Yaani unamwangalia mtoto mpaka unasema huyu au ni mgombea wa kule Bunda.
Fire, baby.
Mtoto badala ya kufanyiwa ajigijigiji, mtu anamfanyia mwanao uwe hapo umeleta vampire.
Wengi wanalia na wewe, najiuliza hivi kwa nini? Kumbe moyo ndo ghala ya kutunza mema na mabaya. Tatizo moyo, ukishazoea jambo kuliacha ni shida. Pindi tunapogombana wowo, unaumia sana moyo. Shida na furaha zote tunahifadhi kwenye moyo. Vishawishi na tamaa pia huletwa na moyo jamaa. Hata ukiwa shujaa unaongozwa na moyo. Tatizo moyo,